Mambo vipi mtazamaji wa Global TV, this time around nimekutana na Kwisa Kamanda Mkavu, mtu hatari sana katika tasnia ya umbea na vitu kama hivyo, lakini of course tunamu appreciate kwenye mambo mengi kama graphics na ubunifu wa vipindi na vitu kama hivyo. So tuna enjoy naye interview hapa exclusive kabisa, na leo kuna kitu kimezinduliwa kutoka Swahili Flix na vitu kama hivyo, kwa hiyo tuna enjoy naye. Mambo vipi?
Fresh kabisa, mambo ni aje?
Uko vyema?
Vyema, namshukuru Mungu.
Tunaona harakati za Shilawadu zikawa zimesimama, hatuwezi kusema imekufa, zikasimama. Baadaye kuna watu wakatambulishwa, tukaona ile siku sherehe ilikuwa nzuri.
Yes.
Muru wa kwanza kipindi kama kipindi kinaendeleaje ukiwa kama mtu ambaye unakilead kile kipindi?
Okay, kipindi namshukuru Mungu kinaendelea vizuri. Of course changamoto zipo. Nashukuru kwanza kuanzia kwenye uzinduzi tulizindua vizuri na mpaka sasa hivi kipindi bado kina air. Ni bahati mbaya tu hapa katikati kulitokea vitu vingi wakati wameanza, kukawa kuna msiba wa Mheshimiwa Mkapa marehemu, and then kukaja kuwa na lives tofauti tofauti, matukio ambayo bahati mbaya yaliangukia siku ya Ijumaa. Sasa unajua kipindi chenye pia ni Ijumaa, kwa kuna utaratibu wa kiofisi ambao ulikuwa ni nje ya uwezo wetu, lakini kipindi kinaendelea vizuri. Changamoto kama nilivyosema zipo. Unajua mategemeo ya watu ni makubwa sana ya watazamaji, washazoea kuniona mimi na Sudi pale. Kwa hiyo unajua ni mtihani sana ya Kamshange wako na Vida wakiwa wao ndo watangazaji wa kipindi kile cha taarifa kamili ya Shilawadu kuiweza kuitoa ile. Bado wanapambana na mimi hapa nikiwa kama mtu ambaye nimebobea kwenye utengenezaji wa vipindi, ninaamini kwamba ndani ya muda mfupi tu baada ya huu muda ambao tayari tumeshautumia watu wataanza kuwaelewa vizuri.
Na upo katika ushiriki wa Shilawadu Extra na Soud Brown. Ushiriki wako mkuu pale hasa ni nini?
Kwenye Shilawadu Extra ni wote ni ma brand partners na wote ni ma co-hosts wa kile kipindi, na ni kipindi ambacho kilianza tangia mwaka 2018. Kwa hiyo mpaka sasa hivi 2020 bado nashukuru Mungu kwamba DSTV wanaelewa mbanga za Shilawadu na bado tuko nao kupitia Shilawadu Extra.
Naam, of course tumesikia kutoka Swahili Flix wenyewe kwamba mtu wa kwanza kuleta idea pale ulikuwa ni wewe.
Ndio.
Na pia mapendekezo ya Martha pamoja na Juma ni wewe pia kuwapendekeza wewe?
Mapendekezo of course niliwapa nafasi pia Swahili Flix na wenyewe pia waweze kuchagua kama kuna mtu ambao wanahisi tunaweza tukafanya nao. Kwa hiyo wakapendekeza Juma, lakini Maimartha alikuwa ni mtu ambaye tulikuwa tayari tuna mazungumzo ya kuweza kufanya chochote, na mara nyingi alikuwa anakuja ofisini kwangu, of course tuna discuss kuhusu kufanya kitu cha kiutofauti, umeona, kwa sababu haiwezekani tu mtu ukawa unategemea au una focus kwenye kitu kimoja. Ukiwa mfanyabiashara, especially kwa tasnia yetu hii ya utengenezaji wa maudhui, ni tasnia ngumu, kila siku watu wanajiongeza. Kwa hiyo ndio maana ICU imezaliwa.
Naam, ICU imezaliwa na of course tunaona uwepo wa Juma na uwepo wa waamini wa Kwisa unaweza kutengeneza vitu vikubwa sana kwa sababu nyewe ni ma specialist kwenye masuala ya umbea. Hukutamani siku moja kuendeleza ule upartner wako, ukaribu wako na Sudi kwenye ICU?
Kuendeleza upartner wa Sudi kwenye ICU itakuwa ni kama tunadhamiria kuiua Shilawadu. Na lengo ni Shilawadu isimame kama shirika, ICU isimame kama chumba cha umbea. Kwa hiyo labda tu itatokea Sudi anaweza siku akaja kwenye ICU, umeona, kwenye ICU, na siku itatokea Juma ataonekana kwenye Shilawadu Extra au Maimartha ataonekana kwenye Shilawadu Extra, tunashirikiana.
Master gani au aina gani tunaweza tusiwaone kabisa kwenye ICU?
Hakuna star ambaye hataonekana kwenye ICU.
Wote wote.
Wote, kwa nini umeuliza? Acha unafiki.
Nimeuliza kwa sababu
Hakuna mastaa ambao hawataonekana because mambo yanabadilika kila siku. Umeona? Na kwenye swala la umbea hauwezi ukaanza kusema kwamba huyu nitamzungumzia, huyu sitomzungumzia. Mtu ambaye hatataka tumzungumzie basi hatutomzungumzia. Na itakuwa ni kitu ambacho kipo in written kwa maandishi kabisa kwamba jamani, by the law of Tanzania mimi naomba msinizungumzie hivi na hivi na hivi na hivi. Hatutamzungumzia.
neno lako la mwisho kwa wanaoisubiri ICU kwa hamu.
Neno la mwisho ni kwamba bwana, hii hapa ni ya kitofauti. Bahati nzuri mimi kila kitu nachoshikaga sijisifii, lakini kinakuwa gold, kinakuwa dhahabu, umeona? Na sasa hivi nafanya nani jamaa ananicheka, ananicheba. Kwa hiyo sasa hivi nafanya na Juma na kufanya pia na Maimartha, it's a big thing. Kwa hiyo watu wasubiri kwa hamu, na pia wakiona kwamba wanahitaji iwepo katika platform fulani, station fulani, wawatag tu kwenye ma Instagram huko, bwana tunahitaji iwepo Clouds au tunahitaji iwepo Wasafi, tunahitaji iwepo DSTV. Wafanye fujo kule. Wale viongozi wa hizo sehemu tofauti tofauti ndo wataamua sasa, bwana tunawachukua hawa au tunafanyeje.
Big time daktari wa upasuaji.
Thank you my brother.
Nashukuru sana mzee.
Haya bwana.
Poa poa.
Karibu Tanzanite Jewels ni duka la uuzaji wa vitu vya thamani kama Tanzanite, dhahabu pamoja na silver. Tuna pete za uchumba na za ndoa na zipo cheni za silver pamoja na gold, hereni, bracelets na vidani aina tofauti tofauti. Na bila kusahau tunatengeneza vitu kwa mapendekezo ya mteja kama vile unavyotaka wewe. Tunapatikana Dar es Salaam City Center, mtaa wa Indira Gandhi, na branch yetu iliyopo Masaki, mtaa wa Mahando, opposite na Seacliff Village. Na kwa mawasiliano zaidi tupigie kwa namba 0767989725 au 0743585000. Karibu Tanzanite Jewels.